Niko hapa mimi tangu mwaka 1977. Lakini ilivyofika 2015 mtu anasema kama hili eneo ni la kwake. Imekwenda hii kesi zaidi ya miaka 10, karibu mwaka wa 11. Kila unakokwenda mtu anakuwa ana dokumenti zake feki, anasema kanunua mwaka 1989 na anagonga muhuri wa kata. Kata inathibitisha kama huyu mtu amenunua na muhuri unagongwa, wakati mamlaka hiyo wakati huo ilikuwa bado haijazaliwa, lakini inakubalika ile document kama ni document feki na inakubalika. Na wakabidhi pia TAKUKURU wafanye uchunguzi kwa kina ili ijulikane nani mwenye haki katika hili eneo, kwa sababu ninateseka kila kukicha. Nikitoka tu wanakuja watu kutaka kuja kuuza na kutaka kusababisha migogoro mingi. Nishakwenda kuripoti kama nikitoka anakuja huyo Zawadi na wateja kuwauzia ili eneo, kuzalisha migogoro juu ya migogoro. Sasa migogoro kama hiyo mtu anaripoti, si shughulikiwe, ifanyiwe kazi ili migogoro isiendelee kuzaliwa. Sasa kama hivyo nasema jamani, huyu mtu anauza migogoro kama hivyo, lakini hakuna kinachofanyika. Wewe ndio kwanza anaendelea kuuza, anasema yeye ana haki, yeye ana haki. Sasa unashindwa pa kukimbilia. Tarehe 20 amekuja siku ya Alhamisi, nimetoka naenda hospitali mwezi wa 11, nimetoka kwenda hospitali, nafika njiani naambiwa kuna OCD kaja, mwenyekiti wa serikali ya mitaa na mapolisi 8 na mabunduki na mabouncer wamekuja, wamevunja mlango. Wamevunja mlango mpaka chumbani kwangu. Wamechukua documents zangu za nyumba, wamechukua documents zangu zote sizioni. Na pesa pia wamechukua. Madirisha yangu ya vioo vimevunjwa, vitu vimetupwa nje. Kama picha nadhani kuna clip ilitoka kuonyesha kama jinsi nilivyotolewa nje. Sasa mtu nina kwangu, mtu ananiingilia mpaka chumbani. Napigiwa simu wamekuja, nikawaambia basi nisubirini nije, nageuza. Nilikuwa naenda hospitali. Nageuza, lakini hawakutaka kusubiri. Utafikiria mimi mkimbizi wa Burundi. Namuomba waziri wa ardhi achunguze hilo shamba ni la nani, huyo aliyenunua mwaka 1989 au yule aliyenunua mwaka 1977 na kufanyiwa usajili. Kwa hiyo hapo ili iweze kuonekana haki, na ni haki ni ya nani.
Nimehamia Msakuzi mwaka 2000 nikiwa ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nilipofika hapa Msakuzi ni pori tu, hakukuwa na kitu chochote, nyumba wala majirani jirani hakuna. Wenyeji wangu niliowakuta hapa ni wawili wenye mashamba makubwa. Mmoja ambaye sasa hivi wote ni marehemu, kuna Yahaya Kafuye mwenye eneo hili ambalo naongea, na mwingine ambaye pia ni marehemu anaitwa Rashidi, namfahamu kwa jina la Rashidi, ni jirani yangu hapa. Nalojua mimi shamba la Kafuye hili sijawahi kuona au sijawahi kusikia kipindi chote hicho mgogoro wowote unaotokana na ardhi hii ya Kafuye. Hayo yanayotokea sasa hivi, nafsi yangu nayatambua kama ni mambo ya kuzusha, ya kuchonga, wanaosema Kiswahili cha siku hizi ni michongo, lakini hahalikiwi mtu yoyote ule uhalali wa mtu mwingine yoyote pembeni ya Mrs. Kafuye anayekuja kudai kwamba ana sehemu au ana ushirika na shamba hili kwa namna yoyote ile, yoyote ile ninayojua mimi. Hivi ni vitu vya kuzukazuka tu vya kidunia.
Nimenunua huku kutoka 1986. Kwa kweli huyu mama nimemfahamu muda mrefu. Nimemfahamu kwa kukaa huku, tunakutana kwa siku, nakuja, mkitokea mnakutana, mnasalimiana. Kwa hiyo inakuwa ni mwanzo wa kufahamiana. Nimehamia huku, nimejenga nyumba hapo katika eneo langu. Nimehamia 2009. Kwa hiyo hata huyu mama katika madhila yake yalivyoanza nilikuwa nayasikia. Mpaka alivyokuja kukaa huku Nikawa nakuja kumsalimia na kumpa pole kwa madhira yanayomkuta katika eneo hili. Lakini ukweli toka nimeanza kufika huku kwa kipindi hicho nilichoelezea, ninamfahamu huyu mama kwamba ndiyo mwenyewe eneo hili kabla ya mumewe hajafariki mpaka msiba wa mumewe ulivyotokea. Sasa leo nikiasikia haya kama binadamu najisikia vibaya, kwa sababu sasa naona dhuluma ni nyingi kuliko ile halali. Mali ni yako, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, lakini binadamu tuko juu ya ardhi tunakaa. Sasa unapokuta mtu ananyanyasika kwa ajili ya ardhi ya kwake alipopata kihalali, najikuta naumia. Namuonea huruma mwanamke mwenzangu kwa sababu anateseka. Umri wenyewe umekwisha. Kwa nini unataka kumuua mtu kwa pressure? Kwa kung'ang'ania kitu ambacho sio cha kwako na unafahamu ndani ya nafsi yako kwamba hii eneo sio la kwangu, lakini kwa kuamua tu kutaka kumsumbua mtu unafanya, kwa kweli hii kweli sio haki. Ninaomba tu serikali, uongozi mpya ulioingia, waziri wa ardhi, makamishna hao, viongozi wetu waliopo, wasingoje tatizo mpaka linakuwa kubwa, watu wanauana. Pale linapotokea wasawazishe na ukweli upo. Bahati mzuri huyu mama niliwahi kwenda naye huko nyuma kata, niliona hati zake anazitoa, vipimo vya kuonyesha kwamba ardhi yangu nimepima mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, na ramani anaonyesha. Tena siku anakuja kukagua na watu wa kata, nilikuwepo pia, anaonyesha jiwe fulani fukueni hapa, jiwe fulani fukueni hapa. Unaona? Sasa kwa nini ungoje mpaka tatizo liwe kubwa